KTN is closely monitoring the voter registration process across the country. And tonight, our team has pitched camp, as we said earlier, in Kapenguria, West Pokot County. We're now joined by our senior reporter, Asha Mwilu, for an assessment of the voter registration exercise in that county. Over to you, Asha.
Yes, Njoroge, good evening once more, and to all our viewers at home. Njoroge, as you know, Quote My Vote, our new segment on the ongoing voter registration, has traversed different counties in the last couple of days. We've gone to the counties that have so far recorded really high numbers. Kiambu with over 70%, Nairobi. We've gone to the average counties such as Machakos, which has only 50% of the voting population registered by the 9th of December. Now we've come to Kapenguria town, which is in West Pokot County. And what we know right now is that this county has, as at 9th of December this year, the IEBC told us that this county had registered 32% of the voting population. And what we did today is that we went across four counties. We went to Nakuru County, we went to Eldoret County, we went to Uasin Gishu County, and now we're in West Pokot County. And what we've been doing, we've just been speaking to the voters on the ground, trying to find out why are the numbers low? What is their perception on the new BVR kits that are being used to register voters this year, and what are their expectations? And some of the perceptions that we've heard from the residents here in Uasin Gishu, for example, and here in West Pokot are very stunning. They're very, just very shocking. So, Njoroge, let's just look at what some of the residents had to tell us about the ongoing registration process.
Sababu ya watu ambao ya watu wasikate kura ni kwa sababu ya viongozi ambao wanawachagua. Inafika mahali hizo promises ambao wana promise wananchi hazitekelezwi jinsi inavyotakikana.
Mambo ambayo inafanya watu wasikate kura ni kulingana na machafuko hiyo. Sasa kulingana na hiyo machafuko, watu hawajakuwa na imani sana kuwa wanaweza kukata kura, kwa sababu ukiuliza mtu anasema kuwa ati siwezi kuenda kukata kura kwa sababu nilichagua kiongozi mbaya nini. Lakini mimi kukata kura ni haki yangu, hata Biblia imesema nikate kura kwa sababu inakomesha ugomvi kati ya watu wawili.
IEBC angeangalia ni target ama ni muda gani ambao hizi PVR zilitoka mahali zilitoka, kama ni nchi ya France zilichukua muda gani kuregister huko, kwa sababu hapa kwetu wamepeana mwezi moja na watu hawakuwa na uzoefu na hizi vyombo. Wakisikia kwamba vyombo hivi vinanyonya damu, wengine wamesikia vyombo hivi vinapanga uzazi, wengine wamesikia vyombo hivi vinafanya mambo tofauti. Kwa hivyo walikuwa watu wako scared kwa haya mambo. Kwa hivyo tunatakana waongeze muda ili kama viongozi tukitembea kwa hao watu wapaswe kuelewa.
Mi nafikiria watu wako na kazi nyingi, na pia wakati huo mwingine pato watu wanaogopa kwamba hata tukipiga hii kura labda inaweza kuwa kama hiyo wakati mwingine. Sasa watu wanaogopa kuenda hata wanaona kama haina maana sana, kwa sababu baadaye baada ya hiyo ingine walipika tu vizuri na kukatokea mambo ambayo haikuwa mazuri.
Now, Njoroge, you've just seen what Kenyans think about the ongoing registration process. Perhaps this could explain why the numbers are really low. And as we go interior into the counties such as Turkana, which have really low numbers, we might understand probably why Kenyans are not coming out to register.